Okay, kama unavyoona hapo tayari tumesha design hiyo ni soft copy, na baada ya kudesign tukaipanga kama unavyoona, then tukaja kuibandika katika kopo zetu. Unachotakiwa kufanya ni kubandika kwa ustaarabu na utulivu mkubwa sana kama unavyoona katika video. Hiyo karatasi upande wa nyuma kuna utatafutia point, utaibandua hiyo karatasi ambayo ipo upande wa nyuma, ndipo inapobaki hii ya mbele ambayo ndio yenye gundi kama unavyoona katika video yetu. So na kitu cha kuhakikisha ama kitu cha kuzingatia, kopo lako au chupa yako ambayo unaibandika ambayo unabandika hiyo lebo isiwe na maji maji wala unyevu unyevu wowote au mafuta mafuta, kwa sababu ikiwa na vitu kama hivyo basi itapelekea lebo yako kuganduka au kutoshika vizuri gundi yake. So utakuwa mtulivu, unatakiwa ufanye kwa utulivu kama unavyoona katika hii video, then utafanya hivyo mpaka utakapomaliza kazi yako kama unavyoona katika video hiyo. Na baada ya hapo unaweza ukachukua seal zako kama umeziandaa kama unavyoona na ukazigandisha safi kabisa. Kazi yako inakuwa inapendeza, inakuwa ni ya kiwango cha juu. Yes, kama unahitaji lebo unaweza ukatafuta kwa nambari za simu hizo hapo, lakini pia kama unahitaji kujifunza mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali, utengenezaji wa pilipili, utengenezaji wa viungo, usindikaji, sabuni na vitu mbalimbali, unaweza ukatembelea Sunrise TZ YouTube au Instagram ujasiriamali, jifunze ujasiriamali, au ukanicheki mimi nikakupeleka darasani moja kwa moja. Yes, usisahau kusubscribe na karibu tena.